Walipatiwa notice watu waondoke tangu tarehe 2. Leo ilibidi asubuhi watolewe kwa nguvu, kwa sababu watu walikuwa wanathamini mali kuliko maisha. Na mimi napeana kongole kwa county officials kwa kuhakikisha kuwa wamefuata sheria kabla ya mambo yote mengine. Lao wangelikuwa hawakutumia nafasi ya kwa lazima watu watolewe, leo tungelikuwa tunatoa maiti hapa. Na ndio sababu tunasema ya kwa lazima mji unaendelea kwa njia ya nidhamu, sio kila mmoja kujifanyia mambo anavyotaka. Ni lazima tuwe na nidhamu, ndio nchi ambayo kwamba tunaweza kwenda mbele. Tumeelewana, sio? Sasa nitaomba, kuna wale walikuwa na biashara zao pale ndani wao, kwa sababu hiyo itakapokuwa walihatarisha maisha yao na maisha ya wafanyikazi wao, walipatiwa notice watu waondoke na wakakataa, lakini haki yao ni haki yao, kuna mali yao iko pale ndani. Kitambo ya kudili na wao kivyengine, pia haki yao ni haki yao. Kwa hivyo hapa kuna platoon nzima ya maaskari iko hapa, hapa kuna inspectorate nzima iko hapa. Watu wote, sitaki kuona mtu ya kuwa anafanya yeye kuingia tuanze kutafuta maafa mengine. Kuna watu ambao wamekuwa trained, kazi zao ni hizo. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo the instructions, the disaster team iwe hapa, watu watolewe mali yao. Priority ya kwanza ni maisha, priority ya pili ndio mambo ya mali. Na ninataka hapa leo kuwekwe ma spotlight na hii iwe cordoned off properly. Sitaki kusikia kwa watu wameingia kuingia hapa tuanze kutafuta kutoana maiti tena hapa. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo tafadhali, maaskari na inspectorate, you will disperse everyone. Mimi nina imani ya kwa kila mmoja ataondoka kivyake, na hatutoleta fujo, hatutoleta shida yoyote, lakini you will make sure that we maintain sanity and order in this place. Tumeelewana, sio? Tumefahamikiana? Tumeelewana, sio? Asanteni sana kwa kuelewa. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.